Studio. Makamanda Peoples. Shetani ana njia nyingi na mbinu nyingi, anaweza kakuhamisha mawazo ukaacha mkutano ukaanza kumsikiliza yule mtu. Peoples, wala sio ujanja. Hii ni salamu ya chama. Tunaposema peoples, unashindwaje kuitikia? Hap hap. Hebu turudie. Peoples. Chadema. Asante sana ndugu zangu, mimi ni mgeni wenu na kufika katika viwanja hivi ni mara yangu ya kwanza. Nimeongozana na mzee wa upako John David Mwambigija, mashine ya kusaga na kukoboa, waziri mkuu wa Mbeya. Na mimi nimepita hapa, si msemaji sana, lakini nimepita kama Yohana Mbatizaji ili kutengeneza njia. Nitakuwa na mambo kwa ufupi, mambo matatu tu ya kuyazungumzia. Moja, kwa mara ya kwanza nilipongeze jeshi la polisi kwa mara ya kwanza leo mmekuja kwenye mkutano, hamjavaa mabomu, hamjashika bunduki, hamjashika virungu. Hii inaonyesha mkoa wa Katavi ni werevu kiasi gani mapolisi. Wakati mwingine mnatumika kuwatisha watu ili waogope kuja, wakiziona bunduki, wakiviona virungu, wakiyaona mabomu. Peoples. Na niwatake radhi wanachama wa Chadema na mashabiki na wapenzi wa chama hiki. Nitakuwa kinyume kidogo kuizungumzia CCM. Mimi CCM siwazungumzii. CCM walishanyoosha mikono muda mrefu kwamba sisi muziki wa Chadema hatuwezi, tumeshindwa. Mamlaka yao yote wakakabidhi kwa jeshi la polisi. Hivi katika chaguzi zote zilizopita mumewahi kuona CCM wanahangaika na uchaguzi? Wanaokimbizana na uchaguzi na Chadema ni jeshi la polisi. Polisi ndio tunaohangaika nao. Sasa kwa sababu huku niko mbali, nimesafiri sana na tunapita mbugani humo, na mimi naogopa kupotezwa, itabidi jeshi la polisi nisiliguse, nikae kimya. Na niko kwenye mkoa ambao mdogo wangu Sativa alipotekwa Dar es Salaam alikuja kutupwa huku mbuga ya Katavi. Sasa tafasiri yake ninapowasema kwa ubaya, na mimi natafuta kutekwa. Kwa polisi inatakiwa nikiwazungumzia niwazungumzie kwa heshima sana, ili na mimi nisije nikawa mhanga, kwa sababu katika nchi hii tuache kudanganyana. Tunaposema kwamba watu wametekwa, watu wamepigwa risasi, risasi zinamilikiwa na nani kama sio jeshi la polisi? Juzi mmeona mitandaoni mtu ametekwa, amekutwa na pingu. Nani anamiliki pingu kama sio jeshi la polisi? Sasa mnataka mnichonganishe mimi na jeshi la polisi nianze kulisema hapa ili niwe na mazingira magumu wakati wa kurudi. Maana polisi kwenye nchi hii kuongea upo huru, katiba imeruhusu ongea unavyoweza, sema unachoweza. Baada tu ya kusema uhuru wako umepotea. Lolote linaweza likakukuta. Na mimi ni mhanga, nimekwenda ndani zaidi ya mara mbili. Sasa wao wakati wananipeleka ndani polisi, walifikiri wananinyong'onyeza, walifikiri wananikatisha tamaa ili niachane na siasa. Ndugu yangu, nilipokwenda polisi, polisi kanipeleka magereza, mpaka mkuu wa gereza alinitafuta.
Tukakaa chemba, wewe ni nani? Gereza lote lilizizima baada ya kuniona mpakwa mafuta wa Mungu nimeingia gerezani. Kwa hiyo kwa njia hii polisi walisaidia kunikweza na kunikuza, na ndio maana sipendi niwaseme sana, kwa sababu sijui hatima yangu. Huenda na mimi watoto wangu wasilione kaburi langu kama ilivyotokea kwa wenzetu wengi waliopotezwa, akina Dios Kipanya, akina Ali Kibao, akina Nyagali Mdude, akina Chaula, hatuyaoni hata makaburi yao. Ndugu zangu, niseme jambo moja, niwape pole sana kwa kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10. Hata kama hakufa mtu hapa, lakini uliathirika kwa namna fulani. Inawezekana ndugu yako yuko Mpanda mjini, yuko wapi, uliathirika kwa namna ambavyo jeshi la polisi liliwafiatulia watu risasi za moto. Walipopigwa, majibu yakaja kwamba ni watu wasiojulikana. Kwa hiyo wakati mwingine, ili uwe salama, ukipelekwa mahakamani, kama utakuwa na bahati ya kufika mahakamani, usiwaseme kwa jina jeshi la polisi, sema watu wasiojulikana. Makamanda P pause. Ndugu zangu, kwa majina anaitwa Mwinjilisti Juma Ntojofu Jonas Kibo Kalami Mwasankenga Mkumbwa, mtoto wa tano wa Mama Finance. Mimi ni mwinjilisti, mambo haya ya siasa haya siyapendi, na wakati mwingine nayapiga chenga. Nimeona bora nihubiri Injili kuliko masuala ya siasa. Sasa tutazungumza kwa kifupi tu neno la Mungu katika Mathayo 2 mstari wa 18. Herode mtawala wa kipindi kile alipopata habari ya mtoto Yesu kwamba amezaliwa mfalme, alipata hofu, akatuma maaskari. Kumbe inawezekana maaskari wameanza muda mrefu kutumika vibaya. Herode alituma maaskari kwamba kaueni kila mtoto mwanamume mtakayemkuta kuanzia miaka 2 kushuka. Wasomaji wa Biblia wanasema Herode wakati anatoa agizo hilo alikuwa na zaidi ya miaka 70, anaenda kuua mtoto wa siku moja, wa wiki moja, wa mwaka mmoja, kwa hofu ya kwamba atakuja kutawala badala yangu. Hii ndiyo hofu iliyoikumba taifa letu, kwamba kila mtu atakayeinuka nenda kammalize, kila atakayeinuka nenda kammalize. Na ndiyo maana aliyaona mambo haya Nabii Isaya alipotabiri kabla miaka 500 kabla, anasema katika kitabu kitakatifu Biblia, Isaya anasema kilio na maombolezo vilisikika Rama, Raheli akiwalilia wanawe, asikubali kufarijika kwa kuwa hawako tena. Ndicho kitu kilichotukumba Tanzania ya leo. Watoto wetu wamepotea, hatujui wako wapi. Tunalia kila ukikumbuka. Wakati mtu akifa tunasema Mungu mlaze mahali pema peponi. Ndugu zetu hatujui kama wako mazingira gani, wapo kuteswa au wapo makaburini. Kwenye nchi yetu hii tunaonekana kama ni wakimbizi. Kwenye nchi hii hatuna thamani tena. Thamani yetu kubwa ni kipindi cha uchaguzi, tunapoletewa vitambaa na vitenge, hapo ndipo tunapothaminiwa. Na ndiyo maana watumishi wa Mungu kama sisi tunaposimama na kusema maneno haya kwa vyombo vya ulinzi na usalama, mnatakiwa mtuelewe ndugu zetu, tueleweni. Na ndiyo maana mtumishi wa Mungu mmoja kila ninapokwenda najaribu kukoti maneno yake. Mtumishi wa Mungu Rose Muhando alipotembelewa na Roho wa Mungu jioni kama hii, wakati wa jua kupunga, alijikuta Roho wa Mungu anampa maneno haya. Aliimba wimbo huu kwa hisia kali sana, na nadhani huku kwa sababu wapo wacha Mungu na redio tunazo, tunasikiliza nyimbo, mtakuwa mnaufahamu wimbo huu. Roho wa Mungu alimtembelea Rose Muhando akaimba wimbo mmoja unaitwa Achia.
Studio, kabla ya kumleta mzee wa upako, utapiga utafute wimbo mmoja unaitwa Achia wa Rose Muhando. Aliimba akisema, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Kwenye nchi yetu kule mbele mtausikiliza.